Kusafisha nyota ni jambo la msingi sana, na naomba tu nikwambie kwamba una uwezo wa kusafisha nyota yako wewe mwenyewe bila kwenda kwa mtu yoyote yule eti akusaidie au akupe msaada wa kusafisha nyota yako. Uwezo wote upo mikononi mwako. Jambo la msingi tu unatakiwa kujua nini unatakiwa kufanya. Kama wewe umekuwa ni mtu wa kuumwaumwa mara kwa mara, unajisikia hasira, unaumia muda wote, huwezi kulala vizuri, yani hata ufanye nini hauwezi kupata usingizi mzuri, na ukiamka unajisikia umechoka sana. Mwili wako na akili yako muda wote unajihisi kama vimechoka, yani haviwezi kufanya kazi vile inavyotakiwa. Ndoa yako au familia yako haina amani. Ukipata pesa lazima upatwe na majanga, au upate pesa kabisa. Hata ujitume vipi katika kazi yako, pesa zinakupita kushoto. Hivyo vyote ni viashiria vya nyota yako kuwa na matatizo na unatakiwa uisafishe. Sasa je, unaisafisha vipi hiyo nyota yako? Kaa hapa hapa nikupe madini na kamwe hutojutia kuitizama video hii. Hakikisha una subscribe na kulike video hii. Karibu sana. Kwa kuanza, inatakiwa tujue kwanza hii nyota tunayozungumzia ni kitu gani hasa. Nyota kwa jina jingine aura ni nguvu ambayo inazunguka miili yetu, na nguvu hii huwa inafanya kazi kama umeme kwa kupitia hisia zetu, afya, saikolojia pamoja na mazingira yanayotuzunguka. Sasa nyota hii inaweza kupata matatizo kama ukibadilishana nguvu na wale watu walio karibu yako au watu wanaokuzunguka. Na hii ndio sababu kwa nini tunatakiwa tuwe tunasafisha nyota zetu. Unaposalimiana na mtu au unapokutana na watu na kuongea nao, kuna mbadilishano wa nguvu huwa unatokea pasipo wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana leo hii watu wengi wanalalamika mambo yao hayaendi, matatizo hayaishi na hawajui chanzo cha hayo matatizo ni nini. Lakini kumbe ukija kuchunguza ni nyota zao zimechafuliwa, zinatakiwa kusafishwa. Sasa basi, nitakuelekeza mbinu chache za namna ya kusafisha nyota yako ukiwa nyumbani kwako wewe mwenyewe. Mbinu ya kwanza ya kusafisha nyota yako ni kuoga, au kwa kitaalam tunasema aura cleansing bath. Katika hii mbinu ya kuoga, hapa utatumia maji, chumvi ya mawe pamoja na mafuta ya mzeituni au olive oil. Hatua za kufuata ni kama ifuatavyo. Utachukua ndoo yako ya kuogea, utaijaza maji. Maji yanaweza yakawa ya moto au ya baridi, ni wewe mwenyewe na chaguo lako. Baada ya hapo, utachukua chumvi iliyojaa katika kiganja cha mkono wako, na maanisha chumvi ya mawe, utaimiminia kwenye yale maji. Kisha baada ya hapo utanyunyizia matone kadhaa ya mafuta ya olive. Yanaweza kawa ni matone matatu au manne, lakini usiweke mafuta mengi, ni matone tu kadhaa. Na hapo unapoogea hakikisha ni bafuni, sio chooni. Baada ya hapo sasa litafuata zoezi la kujimwagia hayo maji mwilini mwako. Na unapojimwagia hayo maji hakikisha yanagusa kuanzia nywele zako za kichwani mpaka chini, yanatiririka taratibu kabisa. Wakati unajimwagia maji hayo, fumba macho huku ukivuta picha kwamba kadiri hayo maji yanavyotiririka mwilini mwako ndivyo nguvu mbaya na takataka zote zilizoujaza mwili wako zinavyoondoka. Vuta picha kwamba nafsi yako inasafishika, nguvu zote mbaya zinaondoka, unang'aa, unakuwa mpya. Wakati unaendelea kuvuta picha akilini mwako huku ukiwa unajimwagia maji kutoka kichwani mpaka miguuni, sio mbaya ukaongezea na manuizi kwa kuyatamka na mdomo wako ili kuongeza umakini wa kile kitu unachokifanya pale. Kwa mfano, unaweza ukawa unasema, kwa jinsi maji haya yanavyotiririka mwilini mwangu, ndivyo mabalaa na mambo yote machafu yaondoke katika mwili wangu. Unaweza ukawa unaongea hivyo kwa kurudia rudia mpaka yale maji yaishe. Ukishamaliza kuoga, usikimbilie kujifuta maji.
Yaache yale maji yakauke yenyewe mwilini, kuanzia kichwani mpaka miguuni, ili zoezi lako liweze kufanikiwa vizuri. Baada ya hapo, maji yakishakaukia mwilini, utakuwa tayari umekamilisha zoezi lako la kusafisha nyota. Sasa basi, matokeo yake utaanza kuyaona papo hapo. Kwanza utajisikia mwepesi, utahisi kama kuna vitu fulani vimeondoka katika mwili wako. Pia utajisikia fresh na utajisikia inspired. Yaani utashangaa mawazo mapya yanaanza kuja kichwani mwako ambayo kamwe hukuwahi kuyafikiria. Na pia kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa ya hapa na pale yatakata. Chochote utakachofikiria kukifanya kitapata mafanikio makubwa sana. Utashangaa jinsi madili yanavyopangana kwako. Yaani kila siku utakuwa unaitwa kwenye dili jipya. Kiroho, nyota inapokuwa chafu unakuwa huonekani. Yaani hata mtu akipata dili anakuwa hafikirii kukuita wewe. Kwa hiyo unakuwa unashangaa, mbona siitwi kwenye madili, mbona siitwi? Kumbe nyota yako imechafuka, kwa hiyo huonekani. Sasa baada ya zoezi hili utashangaa kila ukigeuka hivi ni dili, madili yanafukuzana, na madili hayo lazima yakupe mafanikio makubwa sana. Mbinu nyingine ya kusafisha nyota yako ni kutembea kwenye mvua. Yes, mvua ikiwa inanyesha, wewe jifanye kama vile hujali. Jiingize, anza kutembea taratibu huku mvua ikiwa inaendelea kunyesha. Wakati ukiwa unatembea kwenye mvua, vuta picha kama ulivyokuwa unafanya wakati wa kuoga. Kwa kadiri maji yanavyotiririka, yale maji ya mvua yanavyokutiririkia mwilini, vuta picha kwamba matatizo, mabalaa na mamikosi yote ndivyo yanavyouacha mwili wako. Si vibaya pia ukawa unanuia kimya kimya huku unatembea. Ukawa unasema kwamba mambo yote machafu yaliyoujaza mwili wangu yaondoke kama jinsi ambavyo maji haya ya mvua yanavyotiririka mwilini mwangu. Unaweza ukatembea kwenye mvua kwa kama dakika 10 hivi. Baada ya hapo unaweza kurudi nyumbani na kusubiri yale maji ya mvua yakaukie yenyewe mwilini, usijifute. Yaache yakaukie yenyewe mwilini, kisha endelea na shughuli zako kama kawaida. Lakini naomba niweke angalizo hapa. Kama mvua hiyo itakuwa inaambatana na radi au upepo mkali, usifanye zoezi hilo. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wako. Mbinu nyingine rahisi ya kusafisha nyota yako ni kwenda kuogelea baharini au ziwani. Katika hili naomba niweke wazi kidogo. Watu wengi sana wamekuwa wakiambizana kwamba nenda kaoge baharini ukaondoe nuksi na mikosi na mabalaa. Lakini sasa kosa wanalolifanya ni kwamba wakienda kuogelea hawafuati prosesi zote zinazotakiwa katika kusafisha nyota. Kwa hiyo kule kuoga kwao inakuwa tu ni kama wameenda kujifurahisha. Zoezi la kusafisha nyota linahitaji process kama nilizozisema hapo. Visualization katika akili yako ni muhimu sana, pamoja na manuizi. Kwa hiyo basi, mimi leo hii nakuelekeza namna sahihi ya kusafisha nyota yako unapokuwa unaogelea baharini au ziwani. Unapokuwa unaogelea, vuta picha kama ambavyo nimeelekeza hapo nyuma, kwamba kadiri maji yanavyougusa mwili wako ndivyo ambavyo matatizo na mambo yote machafu yanauacha mwili wako. Na wakati huo unakuwa unafanya manuizi kimya kimya. Unaweza kuogelea kwa kadiri unavyoweza, ukitaka siku nzima, masaa mawili, nusu saa, ni wewe tu mwenyewe na muda wako. Ukishamaliza kuogelea usijifute maji. Unaweza kukaa juani ukakauka au ukapigwa na upepo mpaka yale maji yakakaukia mwilini. Baada ya hapo, vaa nguo zako, rudi nyumbani. Utakuwa tayari umefanikisha zoezi la kusafisha nyota yako. Mbinu nyingine ya kusafisha nyota yako tunaita chant mantras au manuizi yenye nguvu chanya. Hapa unachotakiwa kufanya ni kutafuta sehemu yenye utulivu wa hali ya juu, yaani uwe peke yako na pasiwe na disturbance ya aina yoyote ile. Kisha kaa katika mkao kama huu hapo unaoona hapo kwenye picha.
Baada ya hapo, fumba macho yako, halafu vuta picha kwamba kuna mwanga mweupe unakuzunguka mwilini mwako, na mwanga huo unaondoa mambo yote machafu yaliyo katika mwili wako, kwa maana ya kwamba mwanga huo unakusafisha. Wakati ukiwa umevuta picha hiyo, taja mambo yote mazuri ambayo unataka yakupate. Kwa mfano, unaweza ukawa unasema, kuanzia leo nataka nguvu zote mbaya ziondoke katika mwili wangu, mabalaa yote yaniondoke, mafanikio yanifuate, nyota yangu ing'are na nafsi yangu iwe safi. Na muda huo ukiwa unavuta picha kwamba huo mwanga mweupe umekuzunguka ukiwa unakusafisha. Fanya zoezi hili kwa muda wa nusu saa mpaka lisali moja. Baada ya hapo, na kuhakikishia ukinyanyuka utakuwa ni mtu mpya. Mwili wako utakuwa mwepesi na akili yako itaanza kufikiria mambo chanya. Mbinu zipo nyingi sana za kusafisha nyota, lakini kwa leo nimekutajia tu hizo baadhi. Katika somo linalofuata nitakuelekeza namna ya kusafisha nyota kwa kutumia mshumaa. Hiyo sasa ndiyo kiboko zaidi ya hizi nilizozitaja. Jambo la msingi tu, hakikisha una subscribe channel hii ili video hiyo itakapotoka isije ikakupita. Kama utakuwa na swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment nami nitakujibu. Asante sana.